Wanawake tumeacha majukumu yetu ya asili. Wanawake wenzangu, tunafahamu jukumu letu la asili? Tunalifahamu jukumu letu la asili ni kutengeneza na kuijaza dunia, lakini na kuilea dunia. Sasa kwenye kuilea dunia hapa jukumu hilo tumeachana nalo. Kwa hiyo ili tuwe na jamii imara, lazima sisi wanawake turudi kwenye majukumu yetu. Tumeona Mama Afrika ametuambia hapa, watoto wengi wanakutana na unyanyasaji, mabinti wanakutana na unyanyasaji. Wakati mwingine ni kwa sababu sisi wazazi tumeacha jukumu letu la malezi. Mtoto wa kike anapitia changamoto, hatumpi fursa, hupati wakati wa kuzungumza naye kujua binti yako anapitia changamoto gani. Matokeo yake mtoto anakaa na hiyo changamoto, inamuathiri kisaikolojia, na mwisho wa siku tunaenda kutengeneza kizazi ambacho hakina manufaa kwa taifa hili. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tunapoadhimisha siku ya leo, tujitafakari, tujitathmini, lakini tukikumbuka jukumu tulilopewa la malezi ili kuweza kutengeneza taifa la leo na la kesho lenye manufaa kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Lakini pia wakati maonyesho mbalimbali yanaendelea, tumeonyeshwa athari yoyote, iwe ya kimazingira, iwe ya kisiasa, iwe ya kiuchumi, anayeathirika wa kwanza ni mwanamke. Kwa hiyo tutaona katika dunia hii hakuna jambo ambalo halimuhusu mwanamke, na sisi ndio wa kuyatengeneza. Mstahiki Meya ametupa mfano wa nguvu ambayo mwanamke anayo ndani ya jamii. Kwa hiyo tusimame katika nafasi zetu. Lakini tuna mfano wa mwanamke katika miaka 60 ya uhuru. Hatukuwahi kuongozwa na mwanamke ngazi ya juu kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunaona na tunashuhudia namna ambavyo Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyopambana. Na hiyo inatoa ishara kwamba wanawake tunaweza. Wanawake oye! Mama Samia oye! Tunaona mwanamke mwenzetu namna ambavyo anatuwakilisha vizuri, na sisi kama wanawake tuna kila sababu ya kujivunia, lakini na kutembea kifua mbele, lakini tukimuunga mkono kwa kuchapa kazi kwa bidii zote ili kuhakikisha tunaleta maendeleo ndani ya nchi yetu. Niwape mfano wa namna ambavyo Mheshimiwa Samia anavyoupiga mwingi kuonyesha wanaume kwamba wanawake siku hizi tunaweza, hatusubiri kuwezeshwa. Mfano katika mkoa wa Tanga, ninaposema kila jambo linalofanyika ndani ya nchi, wa mnufaika wa kwanza ni mwanamke. Katika kipindi cha Samia Suluhu Hassan, miaka miwili ya Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Tanga tumepokea zaidi, yani ninazozikumbuka haraka haraka, zaidi ya bilioni, mnanisikia vizuri? Bilioni 65 ambazo zimeenda kwenye sekta ya afya, na hiyo imeboresha miundombinu lakini na utoaji wa huduma. Inapojengwa kituo cha afya, mnufaika wa kwanza ni mwanamke ambaye inamsaidia kumpunguzia kama alikuwa anasafiri umbali mrefu kupata huduma bora, ina maana huduma hiyo imesogea. Mwisho wa siku utapata huduma, lakini utapata muda wa kufanya shughuli za kimaendeleo. Kwenye sekta ya maji zaidi ya trilioni 1. Nyinyi ni mashuhuda, jiji letu la Tanga, utekelezaji wa ilani unatuambia 2025 tuwe tumefikia asilimia 95 ya upatikanaji wa maji maeneo ya mjini na asilimia 85 maeneo ya vijijini. Lakini saa hizi Mstahiki Meya ni shahidi, tuna asilimia 96 ya upatikanaji wa maji ndani ya jiji la Tanga. Tumevuka hata yale ambayo tumeelekezwa.